Karibu Tuzo Online.
Yanga imejitoa na sababu zipo. Tutatoa press release sasa hivi kuelezea technicalities ambazo zimefanya Young Africans ijitoe. Tutawaambia sasa tutoe press release tuiachie kwenu, ili unajua ujue masuala technical hususan ya kisheria, hususan yanahusisha biashara za watu, ni lazima asemwe na watu technical wa masuala ya kisheria, otherwise yaandikwe na watu hao hao technical. Mimi niko smart enough, eh? Kwa hiyo siwezi kushiriki. Kwa hiyo nimwambia ni kweli tumejitoa, lakini kwa sababu gani? Tutatoa press release, itaandikwa na wanasheria wetu sababu za kujitoa la kujibu. Walienda mbali zaidi, wakasema wakati tulipoanza kuongoza ligi, kwa sababu kuna wenzetu hawajawahi kukaa pale juu ya table, hawajui panafananaje. Yaani pale juu pale kuna watu wanapaona wanapachungulia, hapo ndani, hawajawahi kukaa pale. Wakati tunaongoza ligi hiyo Septemba, Oktoba, Novemba, sema nyinyi mnakata upepo, nyie mtafika nyie. Ikifika tu mwezi wa 4 nyie mshangu, wenzenu wanakuja kuchukulia kama mwezi wa 4. Huu mwezi wa 4 tena bado tena tuwasubiri mwezi wa 4 au nauliza nyinyi ni wasubiri mwezi wa 4 au wako mwakani, mwezi wa 4 mwakani? Walikaririshana, wakaaminishana, hawakutaka kuangalia ubora wa kikosi, hawakutaka kabisa. Ni kwa sababu walikuwa na special agenda, sio kwamba wengine walikuwa wanajua kwenye wanaume safari wana muziki, hawa wana muziki kweli kweli, lakini walikuwa na ajenda maalum ya kuidhoofisha klabu hii, ya kuidhoofisha timu hii, ya kuwa demoralize washabiki na wachezaji wetu. Ilifanywa purposely. Ni trailer siku tunakabidhiwa kombe tarehe 26 Dar es Salaam inasimama, Young Africans inarudi hapa asubuhi kutokea jijini Mbeya. Tunasimamisha shughuli zote za mji huu. Wenye magari malizeni shughuli zenu zote Jumamosi. Watu mnaenda masokoni, Yanga inataka kufanya jambo. Movie litakuwa tarehe 26 Dar es Salaam. Tutawafundisha watu namna ya kufurahia ubingwa. Hamjapata kuona, tumejipanga hivi. Yanga ilijipanga uwanjani, ilijipanga nje ya uwanja, ilijipanga mpaka namna ya kushangilia.